Hi, my people. Hello, my beautiful family. It's me again. My people, leo niko na kiulizo kirejeshi ama kiulizo kilinganishi. Niko na swali pamoja na opinioni. Niko na kitu kama hiyo. So my people, hey, hii mtandao itanionyesha mambo. So my people, wakati ambapo nimepita pita pita pita, mimi unajua nakuanga mzururaji, Malaya wa mtandao. Nikapita, nikaona kitu, we, nikasema hey, na nikakaa hivi nikajiuliza swali, hii ni nini naiona? So nimeona kuna wanawake wawili jana walikuwa mahali wanahojiwa, boss lady sijui na mbochi wake, eh? Mahali wanahojiwa. Sasa mimi kuna kitu ikanikujia kwa akili, nikajiuliza, Dante na hawa mama saa 7 ya usiku ati wako live, eh? Na nikajiuliza hao mama waona watoto? Yaani mama saa 7 ya usiku bado amekaa chini hivi ati anahojiwa na kijana mdogo. Anahojiwa, sijui anahojiwa awekwe kwa TV ama anahojiwa afanyiwe nini? Hmm? Anahojiwa haje? Mama wa mama wakubwa wako na watoto wanasikia hata baridi, wamekaa kwa nyumba ya kijana, eh? Kijana mdogo hana bibi, wametulia kwake ati wanajibu swali waki nini? Au mama wametoka hapo saa 7:30, saa 8, si ndio? Wakielekea kwa manyumba zao. Yaani hao mama wana kitu ya kufanya ama wana watoto? Na hata mimi nikajiuliza tena, hata kama ni mimi ndio ni sacrifice time yangu nikuje hizo late hours kwa sababu ya kuhojiwa, hmm? Ndio kwa sababu ya kuhojiwa, ninaweza kubali kweli? Naweza kubali kitu kama hiyo kweli? Lazima unimwambie tu pesa mzuri ndo nikuje. Usiponiambia pesa mzuri siwezi kuja. Hmm? Sasa lazima tu uniambie kitu mzuri kwanza ndio nikuje, kwa sababu huwezi niambia hawa mama walisacrifice usingizi, eh? Maybe kesho wengine wanaenda kazi, si ndio? Umesacrifice time, umewacha watoto kwa nyumba peke yao. Kwa mfano uende kwa nyumba upate vitu zako zimeibiwa, ama uende kwa nyumba upate hakuna kitu, just in the name of exposing. Surely. Kwani mlikuwa wapi? Hata basi mngeingia live Sunday mchana wakati kila mtu ako wako, hata nyinyi wenyewe mko na time. Kwani sasa time tu yenu ilikuwa tu ni usiku tu saa 6? Sometimes mnafaa kufikiria pia, wamama pia mjiheshimu. Yes, we are exposing, yes, we are doing what, lakini hata katika ile vitu zote, hata wewe mligain at that time, mligain. Na kwanza acha nikuambie, hizo vitu ni kama zilipita almost one year ago, zilishaisha. Sasa hii watu wanasonga mbele, eh? Let us focus. What you should do right now, my brother Dante, fuata wale, jaribu kutoa hizi recent, jaribu kuexpose hizi vitu recent hizi zenye zinafanyika kwa saa hii, kwa sababu hizo zingine hata ukiongelelea hazisaidii kwa saa hii, haziwezi saidia anyone. Ni wewe sasa uongelee what is happening right now on the ground. Hmm? Toa evidence kulingana na vitu zinafanyika saa hii. Wafuate saa hii, wafuate penye wanaenda, utafute evidence kulingana na vitu zinafanyika saa hii, ndio tuamini, ndio tujue this is what is happening right now. Lakini sasa wewe umeleta vitu za sijui one year ago ndio umetuletea sasa saa hii, alafu ukishatuletea saa hii unaweka wamama wa wenyewe. Sasa wamama tena uliwapeleka mpaka makwao. Eh, Dante uko na kazi. Uliwasindikisha tena, lazima kila mtu uhakikisha ameingia kwa nyumba yao. Eh? Alafu sasa mngeatakiwa kwa barabara ama ni majirani zako. So unataka kusema hamukupanga hii vitu? Mlipanga, lazima umewalipa.
Hakuna mtu anaweza sacrifice usingizi yake anakuja, eh? Kama ni ya TV, Citizen TV, NTV, kama ni show kama hizo ndio umeitwa saa 7 ya usiku utaenda, na hata lazima ukiitwa show kama hizo saa 7 ya usiku utalipwa. Lakini YouTube channel mimi nikuja saa 8 ya usiku nikaa hapo mpaka saa 8 ya usiku, unakula na mosquito, macho ioni vizuri, ati ninahojiwa. Surely wamama naye tena nyinyi hata mnamjiheshimu nyinyi wamama. Hmm? Kuna vitu zingine si za kufanya mbele za watoto. Mko na watoto, mko na ma teenagers. Kwanza mwingine nilimwona mpaka kuna mtoto mdogo, mwingine tena ako na teen. Eh? So hiyo ni picture gani mna portray kwa watoto? What picture is that you are portraying to the kids? Eh? Oh, umewacha mtoto wako mdogo kwa nyumba, umetoka, mama ameenda wapi? Mama ameenda kuhojiwa. Hmm? And by that time venye mnasema, yani si ati mimi nasema, venye mnasema ni kama mlikuwa na shida na mkasaidika. Eh? Si mnamaanisha ni kama mlikuwa na shida na mkasaidika. Unajua hizi vitu zote za zimefanyika, eh? Hata kama mnaongea lakini sijaona mtu yote amesema ati alikuwa anafanya lakini hakulipwa. Sijaona mtu yote akicomplain mwenye hakulipwa. Yes, mnazungumza nyinyi wote, lakini kila mtu anazungumza alili, unaona, ulilipwa, na ndio hata ukubali kufanya hiyo kazi ndio ulipwe. Mlikuwa mshaelewana bei, eh? Wewe utaendaje kufanya kazi kwa ofisi ama kufanya kazi yoyote ya mjengo kama mjaelewana bei? Si lazima utasema mimi nachukuanga pesa fulani ama mimi mtanilipa pesa, alafu ndo mnakuja kwa to an agreement, mnabargain mwenyewe to an agreement. Mkishafika to an agreement, basi unafanya kazi. So msijaribu kusema ati oh, sijui nini. Nyinyi mlikubali, kama ni acting kwa mfano, mlikubali na mkalipwa na ikawasaidia. So pesa yenye mlikula nyinyi na watoto wenu inaweza warudia pia, eh? So you take care of yourselves. Wamama mjiheshimu. Mimi naona tu nyinyi ni wamama tu wakubwa, eh, wakubwa tu kabisa, ambapo ile yenye mliongea kwanza ingetosha. Hata sasa hata venye mnaongea hivi hakuna impact imeleta, na hata kama mlikosa usingizi hakuna impact italeta. Mi nasema tu ukweli, hakuna impact italeta sahii. Hata Yesu mliongea mkamaliza, alafu sisi tunataka vitu za saa hii. Hmm? Investigation zifanywe za saa hii, exposure zifanywe vitu zinafanyika kwa ground saa hii. Ile ilikuwa ground ya kitambo, hata mkisema aje, hakuna impact inaleta. So my people, ni kuongea tu by the way, kulingana with what I feel like I wanted to speak. So my people, continue subscribing, continue watching and continue liking my videos. Bye bye for now.